Ilipofika tarehe 6 ambayo ndio watoto walikuwa wamesafiri, waliondoka hapa mapema. Kwa hiyo watoto waliondoka na walipofika eneo la Rhotia, ajali ilipatikana hapo. Tunasema tu kwamba ilikuwa ni ajali mbaya sana ambayo nadhani tafsiri yake inakuwa ngumu pia kuelezeka, na kama ilivyotangazwa ni msiba ule ni wa kitaifa, sio msiba wa shule au wa ngazi fulani, bali ni msiba wa kitaifa. Na baada ya hapo juhudi zilichukuliwa na uongozi wa serikali kuanzia ngazi ya wilaya hadi mkoa, kutoka wilaya Karatu kwa kushirikiana na jiji la Arusha. Na viongozi hawa walilibeba kwa kiwango kikubwa sana. Toka ajali ilipotokea, watoto waliopoteza maisha kupelekwa kule Karatu na wale majeruhi pia walipelekwa Karatu. Na baada ya hapo serikali wakati huo huo ikatafuta magari ya kuwarudisha watoto waliofariki na wale majeruhi. Ilianza kwanza na wale majeruhi ambao walikuwa ni mahututi sana, walipelekwa katika hospitali yetu ya Mount Meru. Na baada ya hapo juhudi zilifanyika za haraka haraka pia kuchukua mili ya wale waliopoteza maisha na kupelekwa pia katika hospitali ya Mount Meru. Binafsi niliona ni kitendo cha masaa machache, lakini ilifanikishwa kwa kiwango kikubwa. Nimshukuru Mungu sana jinsi gani ambavyo amewezesha serikali yetu kuweza kuchukua jambo hili kwa mzigo mkubwa kwa kipindi kile. Maanake tafsiri yake haineneki kama nilivyosema mwanzo, lakini jinsi gani ambavyo jitihada zimechukuliwa nayo inashangaza sana.